Kuna watu wengi sana, hasa wamama ama familia, waliotafuta uzao kwa waganga. Waliotafuta uzao kwa nani? Kwa waganga. Yamkini kabla hujamjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ama hujajua madhara ya hiyo nguvu ya kwa waganga. Walipochelewa tu kupata watoto, wakapata washauri, wakaamua kwenda huko. Kaambiwa pahali fulani utasaidika. Maana adui anachofanya mojawapo, anafungaga matumbo ya wamama ili wasipate watoto. Lengo waende ili wafanye kama mkataba kwenye ulimwengu wa roho, ili aonekane shetani ndio amekusaidia na sio Mungu. Na hiyo unakuja kuyajua baadaye kwa sababu umeshamjua Mungu. Sasa Mungu anaambia walifungwa matumbo wakaenda kwa waganga, wakawapa dawa hao waganga, na wengine wakalishwa majini. Walipolishwa majini wakapata uzao. Maana aliyezuia alikuwa ni sine shetani, si ndio? Na kwa sababu watu hawana uvumilivu wa kumsubiri Mungu afanye njia, basi wakapita shortcut kwenda kwa waganga. Shetani huyo huyo akapewa taarifa, huyu uliomfunga mwachie, maana amekusujudia. Anakusujudia te? Si anakuambia leta kitu fulani, leta mbuzi, leta kitu hichi, leta kuku, leta hiki, leta hichi, leta nguo fulani, chukua dawa hii, fanya hivi. Si unatii wewe, unataka ufanikiwe. Mungu akaniambia walipoenda hivi, wengine walipewa dawa, wengine walipewa majini wakanyweshwa, yakakaa tumboni, yakaachia, akapata uzao. Sasa nisikilize. Walipopata uzao wale watoto wamegeuka kuwa maajenti wakubwa, ndio wanaolitesa taifa hili. Wanalitesaje? Maana wana mlango wa kuzimu, hata ukimwambia hambiliki. Maana hawakutokana na mlango wa Mungu aliye hai, wametokana na adui. Na wazazi wa namna hiyo, baadaye tutaingia toba kwa ajili ya hawa watoto wao. Mungu atusaidie. Na miji ya namna hiyo imekuwa mahame, imekuwa na vita kali. Watoto hawezi kusaidia wazazi, wala hawezi kuwasikiliza, na wanawalaumu mpaka wanawalani. Hakuna amani. Na wengine watoto wa namna hii, hata kama sasa wamekuwa watu wazima, wameua ndugu zao wengine kwa namna ya ushirikina, maana wana uhalali na kuzimu. Si ulimpata huko kwa adui? Si ulikuwa unatafuta uzao? Kwa hiyo bahati mbaya ukaingia kwa mganga, ukaingia kwa Mungu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, miji ya watu wengi imemilikiwa na waganga kwenye ulimwengu wa roho. Hata ukiomba ndio kila kitu kinaharibika. Mungu atusaidie. Haleluya. Maana walipata uzao kupitia waganga, na wale waganga wakawa na nguvu katika ulimwengu wao wa nini jamani? Wa roho, juu ya maboma yao. Na watoto wakatumika vibaya. Wengi wakaharibu. Wengi wakawa na sifa mbaya. Wengi wakachafua mpaka maboma ya wazazi wao. Wengine wameharibu mpaka mashule, wakawa maajenti wabaya hao watoto. Kwa sababu wanasukumwa na hiyo mlango wa kuzimu. Ulimpatia huko. Ulimpatia huko kwa maagizo ya waganga wanaotoka kuzimu. Atakuja kutuliaje? Anga lake linatawaliwa, ana uhalali ni kama mtoto wa kuzimu. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6. Kwa nini Mungu aligharikisha dunia wakati ule? Biblia inanifundisha, inaambia wakati huo wanadamu wakaanza kuzini na wana wa Mungu. Wana wa Mungu walikuwa wanasadikiwa kama wale malaika, lakini walioasi. Wakashuka kwa wanadamu, wakawa wanazini nao, wakazaa watoto. Biblia inasema wakazaliwa majitu. Sema majitu. Sio mwanadamu halisi, sio jini halisi. Ni makorofi hujawahi kuona. Mungu akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyomuumba. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo ukimpata mtoto kwa mganga, ukapewa dawa na masharti na alikuwa umefungwa tumbo, ukampata nusu akikua anamilikiwa na kuzimu. Kichwa yake hata umwambie nini, hata kama nyumbani kwenu mlikuwa maadili ya kiasi gani, unaona yeye anaharibika.
Asikia nafahamu. Maana Mungu anaambia watu wengi walikuwa wananililia mimi. Wanasema kwa nini watoto wetu wamekuwa na hali hii? Mungu uko wapi? Mungu anaambia utawajibu. Waambie ni kwa sababu walienda wao kwa waganga kutafuta msaada, na wakapewa na waganga, wakafungua matumbo yao, wakazaa watoto wa namna hiyo. Na wengine wakiwa mashuleni hawataki chochote, ni kuharibu mashule. Wanageuzwa kuwa maagenti. Maana wengi walishindwa kumsubiri Mungu afanye njia juu ya uzao wao, wakaenda kwa waganga. Hayo ndiyo matokeo yake.